3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Asubuhi mapema siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024, mtumishi wa Mungu Nabii Edmound Mystic wa kanisa la Him Church alisimama mbele ya kanisa na kusema, kuna mambo Mungu amemwonyesha juu ya Tanzania na kuliambia kanisa, kusanyikeni msikie mambo atakayoipata Tanzania siku za usoni. Alianza kusema, haya ni baadhi ya mambo yatakwenda kutokea kama kanisa tutaomba kwa bidii, na mengine Mungu anaweza azuia. Hakika unaweza kuhoji moja jumlisha moja, lakini huwezi kuhoji jibu lake linapotokea.
Na leo taifa la Tanzania likiomboleza kwa kumpoteza kiongozi mashuhuri aliyewahi pia kuwa waziri mkuu wa Tanzania.
TBC1 mapema hii leo, makamu wa rais Dr. Philip Mpango alipokuwa jijini Arusha alitangaza kifo cha aliyekuwa mstaafu waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa huko kaskazini Arusha. Naomba turejee hotuba hiyo.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 Februari 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Hayati Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini na kurejea tena taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Rais ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 10 Februari 2024. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.